Ninyi mmechoma mabaa Unguja, mabaa yamechomwa hapa hapa, kuweko na mtikisiko. Mtikisiko tulikuwa nao sisi bara. Ninyi hamkusoma magazeti ya bara, mngesoma ungedhani zile baa zimechomwa bara. Mfumo Kristo ulivyoshtuka na kukasirika, baa zimechomwa, kwa sababu zenyewe ndo zinaleta baa, ule mfumo ndo unaleta watalii, ule mfumo ndo unaleta mabaradhuri, na ninyi mnawashughulikia. Ni aina ingine ya kushughulikia mfumo Kristo, kwa sababu mfumo Kristo ndiyo mfumo unaotawala Zanzibar kupitia muungano. Ninyi hamtamtaka rais, mtatawaliwa na rais atakayekubalika bara na mfumo Kristo. Mtaunda serikali itakayokubalika na mfumo Kristo bara. Na marais wa hapa hutishwa. We unajua ulivyoshinda urais wako Zanzibar, unajua? Basi we tuvuruge, utaona uchaguzi ujao. Rais wa hapa ananywea, maana kaingia madarakani kwa nguvu ya wapi? Manake watu wa hapa yeye alikuwa wa sita. Kwa watu wa Zanzibar urais wake yeye alikuwa mtu wangapi? Wa sita. Palikuwa na mtu wa kwanza, wa pili, yeye wa sita. Kule bara kafanywa yeye wa kwanza, na nguvu yote imemsimamia kawa wa kwanza. Sasa shika adabu yetu, tekeleza tunayotaka sisi. Si mnanipaelewa hapo? Wewe kura za maoni kwenu ulikuwa wangapi? Nilikuwa wanne. Wanne. Ulivyokuja bara Dodoma, alokufanya wa kwanza nani? Nyie ndo mlinifanya wa kwanza. Wa kwanza. Na ule uchaguzi alosimamia mpaka we ukashinda, nani kasimamia? Wewe si unajua hali halisi, wewe unajua? Najua. Nani? Sasa unataka kutania, eh? Unataka kutania? Sasa unasema hivi bwana, fungua mlango watalii waje. Wakitembea uchi wasiguswe. Usipotekeleza haya bwana, tutakutana awamu nyingine, tutakutana. Sasa wewe ukiona unaona anakutawala Ibn Ami, unashangaa mbona maibn Ami watupu? Ibn Ami kuna mahala yeye ndiko anakotazama, sio kwenu. Kuna kisa kimoja cha marehemu bibi yangu mzaa baba yangu, Allah muye radhi. Bibi ametufundisha sisi tukiwa wadogo, marehemu bibi. Mimi alikuwa akiniita mme wake, maana mme wake ndo wa jina langu mimi Ilunga. Sasa alikuwa akipenda sana kutembea na mimi mme wake. Mme wangu twende. Alafu lile babu langu liko hai lile linanitazama, utafikiri mme wake kweli. Linanitazama we. Bibi yangu ananichukua. Lakini sasa alitufundisha. Sasa bwana sikilizeni, saa hizi tunatembea nyumba za watu watakuwa wakila chakula. Sasa sitaki kuona mtoto anakula kwenye manyumba ya watu. Sasa sikiliza, tukifika nyumba yoyote chakula kipo tayari, mimi wale watatukaribisha na mimi nitakulazimisha ukale chakula. Sasa nisikilize, unanisikia wewe Ilunga? Nakusikiliza bibi. Wewe usisikilize haya ninayosema mdomoni. Nikikwambia nenda kula, wewe tizama vidole gumba vyangu vya mguu. Ukiona kidole gumba cha mguu kimechimba chini, manake hakuna kula. Maana yake hakuna kula, vimechimba chini. Hata kama mdomo utasema nenda hapa kwenu, ukiona vimenyooka nenda kale. Sasa tulizoea hivyo. Sasa mkienda mahala kwa elimu nakuta wanakula, ah, jamani karibuni mle. Bibi anasema mimi ugali saizi huwa mpaka jioni, mimi nakula mara hii.
Labda huyu mtoto makendo anawaanzishia, labda huyu mtoto basi huyu mtoto wewe nenda kale, mimi nitakusubiri hapa. Unasema mimi chakula, unatizama mguu. Mimi nimeshiba. Saa wewe mjukuu wangu, mme wangu, hapa kwenu wewe kula hapa ni mahali pako kabisa, lakini bibi, si tumeondoka tumekula, unatizama mguu, kidole kimechimba. Sasa wewe utaniona mimi nina adabu, tulikuwa na sifa mtaa mzima, kumbe moyoni na mlani bibi yangu. Njaa inaniuma, kanitembeza, chakula kipo hapa, lakini kidole gumba ndo chenye amri, sio mdomo. Sasa nyinyi mtawachukia marais wenu wa Zanzibar, sio wao. Wao wanatizama nini? Kidole kiko bara, kidole kule bara kimechimba. Hata kama atasema Zanzibar hivi, Zanzibar hivi, akisema anatizama kidole. Sasa wewe unamuona Ibn Ami ndo yupo, Ibn Ami mbona anafanya hivi? Ibn Ami, Ibn Ami anayoyafanya anatizama nini? Kidole. Na ndivyo mfumo Kristo unaotawala Zanzibar. Ndivyo Polycarp Pengo wa kanisa Katoliki anavyotawala Zanzibar. Sasa baada ya haya, Qur'ani inatuambiaje? Tumefikaje hapa? Sisi Wazanzibari, Waislamu wa Zanzibar, tumefikaje hapa? Tumefika hapa kwa kutupa mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumetupa Qur'ani, tumetupa suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani imetukanya sisi, imetuonya sisi. Sheikh, unatazama saa hiyo? Unatazama saa imefika? Niendelee? Sheikh anatazama saa, unaambia na saa imefika. Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'ani. Katika Al-Baqara 120 amesema wazi, walan tarudha anka al-yahud wala naswar hata tatabia millatahum. They will never be pleased, the Christians and the Jews. Walan Zanzibar bwana wako mabingwa wa lugha. Panapotamka neno lan, Kiingereza maana yake nini? Kiingereza eh? Never, sio not. Never. Na Mwingereza akisema never maana yake sio not. Ukisema not maana yake cannot be, lakini pia can be. Lakini ukisema never, cannot, cannot, cannot be. Sasa na Allah anatumia tamko ile walan, they will never, never, yani hata iweje never. Hawatakuwa radhi wa Kristo na Mayahudi mpaka ninyi muache Uislamu wenu mfate mila yao. This is an exclusive statement from Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yazaruna yukatilunakum hata yarudukum an dinikum in istata'u. Ameeleza kad dhahala alba'dha ala afwahihim wama tukhfi sudurihim akbar. Allah ameeleza maonyo chungu nzima. Bado Waislamu wanaweka uzalendo mbele, Uislamu nyuma. Yamewakuta Wazanzibari na sisi watu wa bara. Ukisoma history ya Waislamu wanapigania uhuru bara, the grave mistakes which they did ni kuweka uzalendo wa nchi mbele, wakaacha Uislamu.
Na Allah ametupa adhabu sisi. Mabwana, ni adhabu. Pakivunjwa mlango akatolewa binti yako, akafanyiwa mambo machafu na Kuria kutoka Musoma bara. Adhabu ule sio mtihani. Zanzibari hamko kwenye mtihani, na Waislamu wa Tanzania bara hawako kwenye mtihani. Sisi sote tuko kwenye adhabu. Tungefanya sisi mambo mema, tukashikamana na Uislamu, tukahusiana na haki, tukahusiana na subira, yakatukuta haya, haya yangekuwa mtihani. Tungesema sisi kwa mema yote tuliyofanya bado Allah analeta haya, haya ni mtihani. Sisi hatufanyi leo Uislamu, hatushughuliki na Uislamu. Pemba kidogo, Pemba kidogo, kuna kahali kamebakia, wanakamalizia malizia. Nilipata story, kuna mtu akauza kiwanja, kukajengwa kanisa, sijui lilikuwa lijaanza kujengwa, watu wanakuja kulitazama, wale watu wakapata mkongonto, wakakimbia, pakajengwa msikiti pale, sijui siku tatu, sijui miezi miwili, msikiti ukajengwa. Kwa nini unauza ardhi? Jana mzee wangu mmoja kwenye semina kanisusuika, nyinyi mnakuja hivi hivi mnasema msiuze ardhi, tunabakia na umaskini alafu hamuonekani tena watu wa bara, nyi waongo. Akasema kwa hisia, na mimi nilijua hisia ile ni kweli, kuna vitu vya haki vinamshika mtu ana, lakini ujue wala ntadhu anka alyahud wala naswala hata tatabia milatahu. Ni lazima serikali yetu tuiambie mfumo Kristo Zanzibar hapana. Tuiambie serikali yetu mfumo Kristo Zanzibar hapana, na tusiiambie kwa kauli. Tuna mabadiliko ya katiba yanakuja, tusimame kama Waislamu wa Zanzibar, turudishe haya yote tuliyoyapoteza. Lazima tuyarudishe. Tukiyarudisha ile hadhi yetu itarudi. Hatusemi muungano utakufa, utakuwa muungano wa heshima, utakuwa ni muungano wa usawa, na takataka zote hizi mtakuwa na nguvu ya kuzikataa. Sasa mwisho niseme maridhiano. Maridhiano, nisikilizeni vizuri. Chaguzi za Zanzibar zimekuwa na mauaji, palikuwa na uhasama wa CUF na CCM. Tumeuana, tumeuana sana. Mauaji yale yalipozidi, pakaanza mazungumzo ya muafaka. Muafaka wa kwanza ukasimamiwa na mtu mgeni, sijui Anyauko kama nakumbuka. Nakumbuka eh? Maalim Seif amekaa huku, Yusufu Makamba sijui ya Kamba wa CCM kakaa huku anazungumza, Mangula, Philip Mangula. Mazungumzo yameenda yameenda yameenda, muafaka wakatiliana sahihi ya muafaka. Muafaka wa kwanza, muafaka ule ukawa kama ni kitoto kilichofia tumboni. Uchaguzi ulipokuja tukauana tena. Uchaguzi ulivyoisha tukaanza muafaka wa pili.
Naomba mnisikilize vizuri kwa makini. Tukaanza muwafaka wa pili. Sasa hivi Maalim Seif sijui na Makamba, maongezi yameenda yameenda, wakatilia na sahihi muwafaka wa pili, na wote wakatuambia huu sasa ndio muwafaka, huu ndio muwafaka. Uchaguzi ulipofika tukauana sana kuliko miafaka yote, ndo tukauana kweli kweli yani. Uchaguzi umeisha, yakaanza mazungumzo ya muwafaka wa tatu. Sawa sawa, eh? Kwa nini miafaka ile imefel? Wa kwanza umefel, wa pili umefel, na watatu ulikuwa unaelekea kufeli. Hata kama ungekuwepo na ungefanya nini? Ungefeli. Kwa nini miafaka ile inafeli? Unajua kwa nini? Unajua kwa nini miafaka ile inafeli? Ni zile hesabu za kutoa, zile za kutoa au za kujumlisha moja kichwani. Sasa moja kichwani, nisikilize sasa. Kwa nini miafaka ile imefeli? Kikwete alipoingia madarakani mwaka 2005, hotuba yake ya kwanza katika Bunge la Muungano alisema, kabla sijamaliza madaraka yangu nataka nimalize mpasuko wa Zanzibar. Sawa sawa, eh? Nimalize. Juhudi za miafaka ya namna hii zilifeli kuanzia kwa Mkapa, ikafeli. Kukafanyika mkutano Butiama, safari hii sio Dodoma. Kikwete akaona mkutano wa chama apeleke ule mzimu wa kuchinja Wazanzibari Dodoma, labda utawaepuka, akapeleka Butiama. Alivyogusa swala la muafaka wa Zanzibar Butiama, basi wajumbe saa ile ile waliondoka na wengine kikao kikafa. Wanasema katika vitu hatutaki kusikia ni muafaka. Ikafeli ile mara ya ngapi hiyo? Ya tatu, muafaka unafeli. Ya mwisho umefeli Butiama. CCM inataka muafaka. CCM inataka, imeingia kwenye mazungumzo na CUF, wakatiliana sahihi, muafaka ukafa. CCM inawatakia mema Wazanzibari. Usinigune wewe, nisikilize, mimi mwalimu bwana. Ha? Mimi mwalimu, nisikilize vizuri bwana. CCM inakutakieni mema nyie Wazanzibari, muwe na raha. Wakasaini muwafaka wa kwanza ukafa. CCM inakutakieni mema nyie, muwe na raha. Ikasaini mkataba wa pili, muwafaka wa pili ukafa. CCM inakutakieni mema nyie, muishi na raha. Ukaingia Butiama, mazungumzo ya mara ya tatu yakafa. Mmeelewa vizuri hapo eh? Siku moja, siku isiyodhaniwa, siku Jamhuri ya Muungano ilipotikisika, tunaamka asubuhi, tunaambiwa bwana Mheshimiwa Rais Karume, Abedi Amani Karume na Maalim Seif Sharifu Hamadi wameridhiana. Na saa ile unaona picha zile wamepeana nini? Mkono. Sasa mgogoro wa Zanzibar umekwisha, wameridhiana.
Yale maridhiano ya Karume na Maalim Seif, yale maridhiano yamedumu, hayakuvunjika, yamedumu mpaka mabadiliko ya katiba, mpaka kura za maoni za katiba, mpaka uchaguzi wa amani na salama, mpaka kuundwa serikali ya mseto Zanzibar. Maridhiano yale hayakuvunjika, yameifikisha Zanzibar kwenye maridhiano. Yale ya mwanzo yalikufa, haya ya sasa hayajafa, yamepelekea kuwa na serikali ya mseto. Leo CCM na CUF wote wanaongoza Zanzibar. Kwa nini yale yalikufa na haya ya watu wawili yamefanikiwa? Kwa nini? Ndo unisikilize sasa. Ngoja ninywe maji kwanza. Yale ya mwanzo yamekufa kwa sababu yale ya mwanzo yalipitia kwenye mfumo Kristo. Yale ya mwanzo na ya pili na ya Butiama yalipitia kwenye mfumo Kristo, na viongozi wetu wakagundua mazungumzo haya mithali yanapitia mfumo Kristo hayatofanikiwa. Mazungumzo yalivyobadilisha mkondo yakawa sasa hayapitii kwenye mfumo Kristo, ndo haya mazungumzo yametufikisha kwenye serikali ya mseto. Siku maridhiano yanatangazwa, Tanzania ilistuka, na vyombo vya habari vilivyotangaza, Kikwete yuko nje, katibu mwenezi wa CCM wa zama hizo aliitisha mkutano na waandishi wa habari. Alichosema, maridhiano haya hayana baraka ya CCM. Maridhiano haya CCM haiyajui. Mimi kama katibu mwenezi, maridhiano haya CCM haiyajui. Wapemba mnisikilize, CCM inakutakieni mema, inataka mridhiane, ikasaini yakafa. Inakutakieni mema mara ya pili, ikasaini yakafa. Inakutakieni mema Butiama, mazungumzo yakafa. Kila mwenye akili angedhani kwa maridhiano haya CCM ingeshukuru, ingesema tunashukuru tumerahisishiwa. Badala yake katibu mwenezi anachukia, anasema maridhiano hatuyajui. Kwa nini? Kwa sababu katibu mwenezi, maridhiano yale hayana baraka ya mfumo Kristo. Maridhiano yote ya baraka za mfumo Kristo yalikufa. Maridhiano ambayo kanisa wala haikujua kama yapo yameshtua, na ndo haya yameifikisha Zanzibar kwenye serikali ya mseto. Mfumo Kristo unaotawala Zanzibar ulizungukwa. Sasa bara gazeti zikaandika kulaani maridhiano, televisheni za bara, wasomi wa Tanzania wakatengeneza na vipindi kuonyesha maridhiano haya yalivyo hovyo, ya hatari, hayafai. Msakamo wote huu ni mfumo Kristo unaiona hatari ya kupoteza nguvu zake kutawala Zanzibar. Inaona hatari, maridhiano haya hayakuungwa mkono. Wakatafutwa na watu wachache wa Zanzibar wa kuungana na mfumo Kristo kuyalaani maridhiano haya. Ni wazuri. Na lau haya maongezi na yenyewe yangesimamiwa na mfumo Kristo yangekufa. Yangekufa.
Na ndio maana yale ya mwanzo yalikufa, haya hayajafa. Sasa haya maridhiano yana faida na sisi kama Waislamu, yana faida. Kila Muislamu wa Zanzibar na kila Muislamu wa bara hili, tumeungana wote Waislamu bara na visiwani kuyatakia mema na kuyalinda maridhiano haya. Haya maridhiano yalindwe, kusitokee kidudu mtu wa kutaka kuyavuruga haya maridhiano. Lakini nataka nikuambieni, mfumo Kristo umechukia sana juu ya maridhiano haya. Polycarp Pengo, kiongozi wa kanisa Katoliki, hajalala usingizi tangu maridhiano haya, hajalala usingizi. Amesangaa uchaguzi umeisha Zanzibar hawajauana, anauma meno, hawauani. Unatizama ITV mikutano ya kampeni, bendera za CCM na CUF zimechanganyika, wala hujui. Hivi zamani mkutano wa CCM wa kampeni, we uingie na uniform ya CUF, umeingia na uniform ya CUF, unaweza ukauawa, jirani yako hajui kama mtu wake hapa kauawa, kimya kimya. Ama wewe wa CCM na uniform unaingia mkutano wa CUF. Eleka vizuri. Matokeo yametajwa, whether alishinda nani, hakushinda nani. Maalim Seif wa kwanza kuzungumza. Jamani, walioshinda uchaguzi huu si mimi wala si Shein. Waloshinda ni watu gani? Wa Zanzibar. Shein naye akasema hivyo hivyo, walioshinda ni nani? Ni Zanzibar. Leo msikiti umejaa, huu umejaa leo, tunazungumza dini yetu. Nyuma ilikuwa hamuwezi kukusanyika hivi. Land Rover 8 zimeshuka hapa na Field Force na bunduki. Pale zingekuwa Land Rover 8, pale 8, huku 8, wamezunguka askari, radio 80. Wakikuhurumieni wanakuambieni tawanyikeni polepole, vinginevyo hamwambiwi ni kipigo kisago atakayetokea kwenye mwembe kwenye nini. Zamani mimi ninakuja hapa Pemba mara nyingi, Sheikh Salim nikusanyie watu, ananikusanyia watu, wanakuja watu 2.5. Unauliza nusu ni nani? Watu 2.5 wanakuja. Naambia Sheikh Salim, Pemba yote watu ni hawa. Sasa tukikutana na jamaa zake, anasema mbona wewe ukuja kwenye kikao? Anasema Sheikh, si unaona hali ya hewa. Hali ya hewa sio mawingu. Hatuwezi kukutana Waislamu wa. Sasa leo tunakutana. Maridhiano tuyaenzi, tuyadumishe, tuyaendeleze. Kwa sababu moja kubwa, yatatupa fursa ya kujenga Uislamu wetu Zanzibar. Yatatupa fursa ya kujenga Uislamu wetu Zanzibar. Lakini maridhiano haya hayatatusaidia sana yakibakia ni maridhiano ya kisiasa. Maridhiano haya hayatotusaidia sana yakibakia kuwa ni maridhiano ya kisiasa. Maridhiano haya yawe ni mwanzo, yafungue mlango kuelekea maridhiano ya Kiislamu. Haya maridhiano yawe ni mlango wa kuanzia Wazanzibari wote mila yao hii pamoja na uchafu umeingia, ukisimama barabarani unachokiona ni Uislamu. Ni Uislamu. Maridhiano yatupe uwanja wa utulivu.
Akili zetu na nyoyo zetu zipumzike, tupange taratibu zetu za maisha. Lakini ni lazima Maalim Seif Sharifu Hamadi, ni lazima Sheikh Ali Muhammad Shein, maridhiano haya lazima wayabebe, wayafikishe kwenye maridhiano ya Kiislamu. Wakiyafikisha huko wakiwa ni Waislamu, Allah atawalipa jaza yao duniani na atawalipa jaza yao akhera. Hawana sababu Mheshimiwa Rais Ali Muhammad Shein, hana sababu Makamu wa Rais Seif Sharif Hamadi, hana sababu makamu wa pili Balozi Idi Seif. Hawana sababu. Hawa ni Waislamu, wamezaliwa na Uislamu, wamelelewa na Waislamu. Mama zao na baba zao iliyokuwa sababu ya wao kutunga mimba ni Waislamu. Hawana sababu ya kukataa kuirudisha Zanzibar kwenye Uislamu. Hawana sababu. Hawana sababu ya kumezwa na mfumo Kristo wa bara. Hawana. Kwa nini wamezwe na mfumo Kristo? Kwa nini? Kwa maslahi ya Uislamu na kwa maslahi ya raia wa Zanzibar. Kwa nini heshima ya Uislamu isirudi Zanzibar? Namkumbusha mimi Maalim Seif Sharifu Hamadi, namkumbusha tunakula naye chakula Mwanza kwa kijana wake mmoja aliokuwa na